Football, mchezo wa mpira wa miguu ni mchezo ambao unapendwa kwelikweli na kila mmoja duniani ana historia yake kuhusiana na mpira wa miguu. Hapa nipo na Bibi Chala. Bibi Chala yeye yupo hapa ametembelea katika ofisi za Mpenja TV. Nitakwenda kuzungumza naye machache. Tunafahamu kwamba tayari wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club tayari wameshatia timu kule Zambia kujiandaa na mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya Power Dynamos pale Ndola, na mashabiki pia jeshi lile la ardhini limekwisha fika kule, lakini pia upande wa Kigali Rwanda pale Pele, Young Africans atakuwa mgeni wa Al Merrikh kutokea nchini Sudan. Mechi itachezwa pale Rwanda. Bibi Chala yupo hapa. Usichokifahamu ni kwamba Bibi Chala ni mfuatiliaji mzuri sana wa mpira wa miguu. Ndio maana hii interview imeanza, Bibi Chala anapiga piga vitu vya danadana, yani mpira anauweza. Nipo naye hapa, nitazungumza naye mengi na kuhakikishia utaenjoy kweli kweli, lakini pia utajifunza machache kutoka kwake Bibi Chala. Mimi naitwa mtaalamu Aljad Aziz Ali Shentembo, ni Tejado. Bruno Kaulila nakupa picha angavu. Nikukumbushe kabla sijazungumza na Bibi Chala, tunapewa nguvu kubwa na Auto Medal Tanzania Limited. Hawa ni waagizaji hodari wa magari kutoka nje mipaka ya Tanzania kuja hapa nyumbani kwa uharaka. Kuchagua Auto Medal, basi unajihakikishia gari lako kufika kwa wakati, kwa sababu wanakuambia order today, drive tomorrow. Fika pale Dar Free Market Dar es Salaam Tanzania ili uweze kuzipata ofisi zao na uweze kuagiza gari mapema linafika Tanzania. Au kule Instagram ni @MedalMotors. Bibi Chala, Instagram unaijua?
Instagram wewe naijua mwanangu.
Sasa kama Instagram unaijua, ukifika ukichukua simu yako, search pale neno Medal Motors, utaona sasa hiyo Medal Motors wanavyoagiza magari. Alafu sasa nikuibie siri. Medal Motors, mkurugenzi mtendaji ni Ahmed Ali, semaji la Simba.
Ha.
Yeye ndo mkurugenzi mtendaji.
Umesema inaitwaje?
Inaitwa Auto Medal Motors.
Auto Medali Motors.
Unaagiza gari hapo bibi.
Unaagiza gari? Ha.
Sijui si mjukuu wako
Nitaagiza.
au mwambie akuagizie
Ni mjukuu wangu. Ahmed Ali ni mjukuu wangu na ninampenda sana. Si ndio semaji la nani? La CAF.
la CAF au semaji la Super League.
Huyo huyo.
Bibi umeanza na nani hizo unacheza cheza mpira nini? Inaonekana enzi zako ulikuwa hatari bibi.
Enzi zangu, si unaona enzi zangu. Sema basi.
10 na ngapi hizo?
Hizi nimepiga 30. Sema tu basi kipindi ambacho mimi napiga hivi. Watu wa usajili walikuwa hawanioni, lakini nilikuwa napiga sana boli. Mpira sana sana sana.
Ulikuwa unacheza sana mpira? Ala. Kwa hiyo bibi, namba ngapi tukikuweka unaitendea haki uwanjani?
Mimi nacheza namba zote kasoro namba 1.
Namba moja ambayo ni goalkeeper.
Sijasema golikipa, nimesema nacheza namba zote kasoro namba 1.
Isipokuwa namba moja ambayo sisi hatuijui.
Ambayo sasa nyinyi hamuijui, sio mpaka namba 1 awe golikipa.
Sasa ndo
Yaani ni namba zote kasoro namba hii.
moja.
Kwa sababu zote ni namba 1.
Zote ni namba. Sasa hiyo moja ambayo hatujui ni ipi?
Namba 1 tawafafanulia siku moja.
Bibi Chala mzinguaji sasa. Sawa bibi. Tunafahamu sasa hivi ukimweza Singida Big Stars ambaye yupo hapa nyumbani anamwalika Future ya Misri, wajukuu zako wawili, mmoja yupo Rwanda alafu mmoja yupo Zambia. Ambaye uko Rwanda ni Young Africans, ligi ya mabingwa barani Afrika, lakini ambaye upo Zambia ni Simba Sports Club na Lunyas amecheza na Power Dynamos. Mpaka hivi sasa ukiangalia wajukuu zako po kule Rwanda, nini unakifikiria kichwani ili kuhakikisha wajukuu zako hao wanarejea na matokeo mazuri?
Aha, yani unazungumzia kwamba kuna timu ya mpira iko Zambia. Hiyo ndo timu ya mpira iko Zambia. Ila kikosi cha watu wengi kimeenda Rwanda, si ndo maana yake?
Kwani bibi wewe timu gani?
Mimi timu yangu inaeleweka. Timu ya mpira Tanzania iko moja tu ambayo ni Simba Sport Club. Ndo hiyo imeenda kupambania Zambia. Ila kikosi cha watu wengi kimeenda huko Rwanda.
Bibi Chala wewe ni Simba mnyama.
Ndo maana niliona wamechukua magari mengi wanaenda Rwanda. Wamechukua. Sasa hiyo ni timu au ni kikosi cha usafiri?
Sasa bibi inaonekana
Au ni safari ya wana wa Israeli? Maana magari mengi vile, ina maana wachezaji wanatosha zote zile.
wamewapiga bao kuanzia nje ya uwanja, yani nyie mmeenda na magari machache kuliko wao.
Kwenda na magari machache haimaanishi kwamba utapata ushindi. Au kwenda na magari mengi haimaanishi kwamba wewe unajua mpira. Wewe utaona Simba itakavyotuwakilisha. Simba ndo timu pekee inaweza kukupa furaha. Kama una chunusi, una upere, miwasho, mjukuu wangu, wewe shabikia tu Simba, hivyo vitu vyote vinaisha.
Tunaondoka.
Unasumbuliwa sijui na mahusiano, wewe shabikia Simba utapata tu furaha mjukuu wangu. Kwa timu ni moja tu. Achana na hao walio. Wewe unajua Rwanda kinapatikana nini?
Mjukuu wangu, hapa matokeo hayaji. Yaani zaidi ya Simba. Rwanda hatupati chochote. Rwanda kule ni hatari. Watakuwa na bize kule. Rwanda ni hatari, ina piskari kule kwa waki, na wameenda wengi vile watachanganyikiwa kabisa.
Unaamini Young Africans ni ngumu kupata matokeo Rwanda?
Ni ngumu sana, ni ngumu sana.
Kwani Rwanda unapafahamu ushawahi kufika?
Napafahamu vizuri mwanangu. Uliona tulivyowafanya siku ile Tanga, tunavyobeba lile kombe la nani, ngao ya hisani pale. Sisi tunajifunza kupiga penalty, wao wakawa bize na penzi la Tanga. Si unasikiaga Tanga kuna nani? Wakawa bize na penzi la Tanga. Ndio kinaenda sasa kuwakuta Rwanda.
Kwamba walifichwa Tanga.
Rwanda ndo watafichwa zaidi mwanangu. Unakutana na mdada wa Rwanda amenyoka kama kitunguu. Yaani katoka kidogo, mzizi. Kwa ndo wataenda kukutana na huko.
Kuna story nilipewa nikaambiwa Bibi Chala ashawahi kufika Rwanda na ameishi. Hem, tusimulie kidogo Rwanda panafanania fananiaje?
Mwanangu, Rwanda ni hatari. Rwanda kutunza hela na Rwanda napo ni uwezi. Kutunza hela Rwanda uwezi. We utaona mwanangu, utaona kama matokeo yakirudi hapa. Basi mimi nitatembea kwa miguu kutoka hapa hadi Ubungo. Yanga wakipata matokeo Rwanda, mimi natembea kwa miguu hadi Ubungo, kutoka hapa Tabata hadi Ubungo.
Yanga hizi akamfunga Al Merrikh.
Hawezi, labda amfunge na kamba, hilo linawezekana. Kumfunga na kamba inawezekana, lakini kwa mpira huu wa Yanga hii hawafiki popote.
Rafiki popote. Wewe unaamini Simba anaweza kumfunga Power Dynamos, nchi ambayo amezaliwa mwamba wa Lusaka Clatous Chota Chama?
Yaani kati ya vitu mwanangu ni hatari katika hii dunia ni kukutana na Simba live. Simba hii timu yetu bora uionage kwenye TV, lakini sio unakutana na Simba live. Utaisha mwanangu. Hakuna cha kusema sijui watafanyaje, wale ni wa Zambia na sisi tuko huku. Mwamba wa Lusaka atajua yeye. Kwa atatusamee kwa hapo, lazima tuwakilishe. Kwa tutamfunga, lakini tutarudi kumwomba msamaha kwamba bwana tulikuwa tunawakilisha Tanzania. Ndio hivyo.
Na mmesema mkirudi mtamuomba radhi. Akiwafunga ndugu zake sasa itakuwaje?
Na kitu ambacho hujui mwanangu, tumemwambia hivi, wewe Chama lazima uwafunge wa Zambia. Ili uweke heshima lazima uifunge kwenu kwanza. Ukifunga kwenu tutarudi kuomba msamaha yataisha, lakini taifa linakuwa limewakilishwa. Sasa ukisema uregeze tayari sisi tutashindwa kuwakilisha, alafu walioenda Rwanda kule watarudi kutucheka, maana hawatarudi na matokeo, watasema bora tungekuja kwenye utalii, maana wale wameenda kule kutalii. Yanga wameenda kwenye utalii, hawawezi kurudi na magoli hapa. Kule Rwanda ni sehemu ya utalii. Kwa kurudi hapa na matokeo ni kazi, ila sisi tunarudi na matokeo mengi tu.
Nyinyi ndio Simba Sports Club.
Sisi ndio Simba na Simba ni nzuri uionage kwenye TV.
Penzi yako unayoonyesha.
Ukikutana nayo live mwanangu unachakaa. Unachakaa mwanangu.
Hatari na nusu.
Hatari sana.
Nini kinakupa hiyo jeuri ya kusema nyinyi mnarudia na matokeo?
Kinachonipa jeuri, miaka miwili hii tumeruzi, hatujabeba makombe yoyote. Kwa ilivyoanza sasa hivi nikakaa kikao na wanangu kwamba bwana tunasikia njaa. Mimi nilifuga hadi nywele za kwapa humu, nikawa sinyoi kwa sababu tutanyanyua nini hivi. Lakini toka tumenyanyua ngao ya hisani sina hata nani za kwapa. Ni muda wote nafanya hivi.
Wewe unafanya hivi unajua makwapa.
Muda wote unakuwa huru, unafanya hivi, unafanya hivi. Hapa sasa hivi wana Simba nywele za kwapa zinyolewe, maana tutaenda kunyanyua makombe sana.
Wamesema nyinyi mmezoea kuishia robo finali kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika. Vipi msimu huu?
Tunachukua kombe.
Sio kuishia tu robo, mnaenda mpaka finali.
Tunabeba kombe, achana na robo finali, kombe lile linabebwa linaletwa hapa Tanzania. Linaletwa hapa. Na ni Simba pekee ndo itakayoweza kuleta hicho kitu. Hakuna kitu kingine chochote kitaweza kuleta zaidi ya Simba.
Sports Club.
Hawa wengine maana wanaenda ndo hivyo tena, wanaishia njiani, mara wafanyaje, mara mitindinganyo ni mingi. Kwa Simba ndo itakayoenda kuleta kombe la Afrika hapa Tanzania.
Hapa nyumbani. Sio vinginevyo. Sasa bibi, mimi nataka niwaonyeshe watu kwamba nyinyi mashabiki wa Simba sio kushabikia tu mpira, pia mnaweza. Hebu nipigie danadana 10 bila kuangusha mpira. Upo sawa?
10.
10 tu bila kuangusha mpira. 10.
Umesema 10.
10 tu mimi nahesabu.
Asema sasa nina matege ya miguu, sasa ngoja nitajaribu, nitakapoishia ni hapo hapo mwanangu.
Ndio hapo hapo. Sawa, mimi kazi yangu
Umri nao umenipiga mkono, lakini utajua kwamba huyu mzee alikuwa
sawa, sawa. Mimi kazi yangu ni 1 2 3 4 5 6 7 8 9 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 102 103 104 105 106 107 108 109 300.
Umeona mambo haya?
Bibi.
Nimepiga ngapi? 380 hapo.
380.
Umeona sasa kwamba niko vizuri mwanangu, si uchambui mpira tu, na ujua pia.
Na pia unacheza.
Na ujua vizuri.
Kwa Simba akisema anakupa nafasi pale fresh.
Sasa labda niwe kocha wa wale nani. Mimi nitakuwa nasema haya hapo Chama funga. Hapo fanya hivi. Mimi nikisema nicheze mwanangu nitakuwa nachukua viatu vya ligi kila siku, nitawafilisi TFF mwanangu.
Tawaga siku ndo mfungaji bora.
Nitakuwa mfungaji bora kila nyakati. Ndio maana sitaki vya kwenda kusajiliwa huko. Mimi nibaki kuwa tu nawaelekeza mwanangu. Nani hapo fanya hivi. Afu kuna mtu anaitwa Onana. Kwa waki, yani
Wanamuita Somba Somba Onana.
Yani mpira kabla ya kwenda lazima uonane na Onana. Ndo na nani?
Kumbe ndo maana yake. Yaani maana kumbe kabla ya kufanya chochote lazima uonane na Onana ndo mpira.
Onana na Onana ndo uendage sehemu nyingine. Kwa hilo wanangu nisiwatoe, sijui kwamba sijui tutafanyaje. Sisi tunaenda kuwafunga wale wa Zambia. Tukishamalizana na wa Zambia, tunakuja tena kila atakaye kutana na Simba ataambulia kipigo tu muda wote. Sisi ni watu wa kupiga, tunapita hivi, tunapiga, tunaondoka hivi. Ndio hivyo mwana.
Bibi, mimi nakupa challenge kama mbili hivi kwa kumalizia. Ya kwanza, upo vizuri?
Niko vizuri.
Ya kwanza, kitu gani huwezi ukafanya hata ufanyiwe kitu gani, hata kama bwana kuna milioni 1 hapa, fanya kitu fulani, hauwezi ukakifanya hicho kitu hata upewe nini?
Ukisema nifanyaje?
Kitu gani hauwezi ukakifanya kwenye maisha yako hata upewe kitu gani?
Kitu ambacho siwezi nikakifanya mimi ni kukunia kijiko mgongo. Yaani mgongo nikunie kijiko hicho, yani hata uwe na milioni 200 siku. Yaani nichukue vijiko vya kulia wali nianze kukunia mgongoni. Hicho siwezi mwanangu.
Hiyo huwezi.
Hiyo siwezi.
Umenichekesha. Kwani kuna mgongo na kijiko kuna maana gani?
Sasa kukuna mgongo, unajua kila mtu hapa duniani ana starehe yake, afu ya kijinga. Yaani kila mtu ana starehe ya kijinga. Mwingine starehe yake afungie milango miguu. Yaani unakuta kidogo mguu ameukanyaga tu mara umeenda kujifunga. Mwingine starehe yake ndo kila mtu ana starehe yake. Sasa mimi ndo siwezi sasa kuchukua kijiko cha wali nianze kujikunia mgongoni.
Alafu baadaye ukala tena.
Alafu utumie tena kile kile kula.
Hicho kijiko hicho hicho.
Hapo hatu nipe milioni 100 siwezi.
Sawa. Bibi, unafuatilia muziki?
Muziki nafuatilia.
Huwa sasa hivi wa Bongo Flava. Achana muziki la zamani, wa Bongo Flava sasa hivi.
Nafuatilia vizuri. Si wawa wakina Alikiba, wakina Diamond, wakina Mbosso, wakina nani huyu anayekoa huyu Harmonize.
Jeshi.
Je, Konde Boy.
Konde Boy. Kati ya hao ambao umewataja nani unamkubali sana?
Wote na wakubali.
Nikwambia chagua mmoja.
Siwezi nikachagua mmoja, wote wanafanya mziki mzuri mwanangu.
Lakini ukianza kuambiwa bwana kuna wasanii wanne hapa, hebu nitajie kwa majina, huwezi ukasema Mbosso nani nani, utaanza mmoja fulani afu fulani alafu fulani. Maana pale kwa hiyo nikwambia hebu wataje watimie wanne, utaanza na nani na nani mpaka wanakuwa wanne.
Sasa si swala watimie wanne. Wanne. Yao yao.
Jeshi.
Alafu anakuja huyu nani? Huyu. Zombi sikutaji humu. Unaona huyo nani? Anasema zombi sikutaji humu.
Zombi sikutaji.
Alafu yuko huyu na nani? Huyu nani huyu?
Yupi?
Aliyeimbaga yule. Watu wengi, yani uzuri wanangu wote.
Wewe mimi nitajie nyimbo nitajua ni nani.
Kwenye mziki huyu aliyeimba hara hara dia.
Mario.
Anaitwa Mario. Anaitwa Mario. Alafu yupo huyu anasema Seremani we sere
Anafanyaje?
sere Seremani we sere. Mbosso utatuua Mbosso. Mbosso anajua sana mwanangu.
Fundi kweli kweli.
Anajua sana.
Hatari huyo.
Alafu yuko watu wengi wako wakina Barnaba wanaimba vizuri. Acha shobo sijui nini na nini, acha shobo nyimbo mpya hiyo.
Moja ya Harmonize. Moja ya Harmonize.
Moja ya Harmonize ile aliyoimba ile nini ya Kiingereza hii.
Tete, te, I'm single. Tete, te. Kweli sometime bora uwe single. Unajua mapenzi sometime yanakuyumbisha huku yanakuyumbisha huku. Yaani utafikiri sasa nani? Na ndio maana hata mimi sasa hivi nishaonaga bora niwe single, nikae mwenyewe.
Sasa tatizo kila mmoja anaimba hicho, si ndio kiitikio. Verse moja ambayo unaifahamu kwenye Single Again.
Sasa Kiingereza mwanangu nishasahau hivyo.
Sasa mbona kama Harmonize anatutenga sisi wabongo?
Yuko vizuri. Umeona ameimba msingo pale, wewe kwani ya msingo naielewa, lakini unaelewa kwamba oh, kumbe ni mtu ambaye yuko peke yake.
Kumbe single.
Okay, sawa. Unaunga uma uma mwanangu, sio yani kila kitu sio mpaka uelewe.
Sawa sawa.
Vingine utaelewa kwa kuona, vingine utaelewa kwa kusikia, ila ili mradi tu ujumbe unauelewa, inatosha.
Umefika. Nakubali. Sawa sawa. Bwana bibi, mimi nikushukuru sana kwa wakati wako. Nimefurahi kuongea na wewe.
Asante, hata mimi pia nimefurahi, pia nimefurahi. Unajua Mpenja huyu ndo ana nani la sauti ya mwamba wa Umalila huyu nampenda sana.
Mwamba wa Malila. Sauti ya radi.
Vile vile nani hii nani TV ya Mpenja naipenda sana, naifuatilia sana. Hata nyumbani nikikaa nawaambia wajukuu zangu nitilieni bando, niingie hapa kwa Mpenja, wananitilia bando.
Uangalie kuna nini?
Niangalie kitu gani kimejiri, asija kawa Simba amefunga huko magoli, mimi sielewi.
Wewe uelewi.
Lakini nikiingia pale nakuta Simba kweli kapiga mtu, basi naendelea kuenjoy.
Mambo burudani. Roho yako inakuwa imesuhuzika kweli.
Na ukitaka kuenjoy kwenye maisha, shabikia Simba. Ukitaka kunenepa, shabikia Simba. Ukitaka kupata boyfriend aliyetulia, hana kelele, wako huku Simba. Ukitaka wachumba walionyoka kabisa, hawana vya kupinda pinda, hawaombi, hawapigi vibomu, wako huku Simba. Kora zote utazipata ukiwa Simba Sport Club. Huko kwingine utakutana tu na magoramba, na tugonjwa gonjwa twa kunyemelea ndo utatukuta huko kwingine, lakini huku Simba mambo safi kabisa.
Huko huko. Mambo burudani.
Si umeona hata mimi niko vizuri, napiga danadana hadi 300 kwa sababu ya Simba Sport Club.
380. Sawa sawa. Bibi bwana, mimi nikushukuru sana. Karibu tena.
Asante sana, Mungu awabariki sana, nawapenda sana wanangu.
Na sisi tunakupenda pia. Huyu ni Bibi Chala. Nimekuambia mwanzo na wakati tunazungumza naye kwamba utafurahi kama utaungana nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Nimezungumza naye hapa, ni shabiki kindakindaki wa timu ya Simba Sports Club, na mimi nilifanya makusudi tu kuanza kumuingiza sehemu nyingine ili nione je, kazeeka kweli kweli mpaka anasahau vitu vyake, lakini naambia yeye ni mnyama kweli kweli na anaamini wanakwenda kupata matokeo kule Ndola nchini Zambia, ambapo wanakwenda kualikwa na Power Dynamos katika mchezo wa mkondo wa kwanza ligi ya mabingwa barani Afrika kwa saa za Afrika Mashariki. Tutakwenda kushuhudia nini cha mno Simba Sports Club amewaandalia wanamsimbazi na wanalunya si kwa ujumla, lakini kwa manufaa makubwa kabisa ya nchi yetu ya Tanzania. Mimi naitwa mtaalam Aljad Aziz Ali Shentembo, niite Jadu. Nipo na Bruno Kaulela kwenye upande wa picha. Nikukumbushe tunapewa nguvu kubwa na Chimwene Safari, moja kati ya kampuni ambazo ni zinafanya safari zao kutoka Dar kwenda Mbeya, lakini pia kutoka Mbeya kuja Dar es Salaam. Hivi sasa na mabasi mapya ya kisasa VIP, gharama ni shilingi 55,000 nauli. Unafanya booking ukiwa Mbezi ama Mabibo Dar es Salaam, na kule Mbeya mjini unafanya booking bila kuwasahau Mpenja Baba Shop. Unatoa huduma bora ya unyoaji wa nywele pamoja na kuweka nywele zako katika mazingira mazuri. Vunja bei, uuzaji wa viwalo OG original. Hadi wakati mwingine, kwa heri.
Mkuu wa chuo kipya cha kisasa cha utangazaji na uandishi wa habari Ujiji Broadcasting Academy UBA kilichopo Kigoma mjini anawatangazia nafasi za masomo kwa kozi ya utangazaji wa redio na televisheni kwa ngazi ya certificate na diploma kwa mwaka wa masomo utakaoanza mwezi Septemba mwaka huu. Sifa za kujiunga: uwe umemaliza kidato cha 4 na kupata ufaulu wa angalau D4 katika masomo yote isipokuwa masomo ya dini. Ada ni shilingi 87,500 tu kwa mwezi. Pia chuo kinatoa masomo ya muda mfupi kwa kozi kadhaa zikiwamo lugha ya Kiingereza, graphics and design, photojournalism and camera operation, video production, computer application, film production, full DJ, online and social media production, master of ceremony, yani MC. Sifa kwa kozi fupi ni kwa yeyote aliyemaliza kidato cha 4. Chuo kitafunguliwa tarehe mosi Septemba 2023 na mafunzo ya kompyuta na Kiingereza ni bure kwa watakaochukua fomu mapema. Pia chuo kinatoa huduma ya hostel bure kwa muda wote. Fomu za kujiunga zinapatikana chuoni kwa gharama ya shilingi 15,000 tu. Chuo kipo Kigoma mjini kwenye jengo la shirika la nyumba NHC zilipo benki za NMB na Exim ghorofa ya 3. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0676866818 au 0758495726. Ujiji Broadcasting Academy, excellence is our signature.
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote Kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au kusubscribe YouTube. Mpenja TV, safi sana.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.